Badala ya Zanzibar ingekuwa ni sehemu ambayo watu wanakimbilia kuja kutafuta vibarua, watu wetu wanaenda kuteseka Omani, si wapi, kufanya kazi za ndani, wanapata mateso.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, nimefika hapa kuwaletea ndugu yetu, mama yetu kutokea Babati, huyu anaitwa Asha, ambaye yeye kwa upande wake ana malalamiko kwa bosi wake, na alinipa namba za mabosi wake wote, madam pamoja na bosi yule baba, lakini wote nilipiga simu vya kutosha, hawakupokea simu. Nilituma message kuwajulisha kile ambacho nilikuwa nimezungumza nao, lakini hawakureply chochote, na unaona tiki zinapiga pale, ni kama ameni blue tick hivi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya sasa niweze kulileta hapa tuweze kuzungumza na huyu Asha kutokea Babati, tujue kisa na mkasa cha yeye kuchukuliwa pasipoti yake hali ya kuwa ameshaondoka kwenye ile nyumba. Habari za saizi?
Salama, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema.
Tukufahamu kwa majina yote, unaitwa Asha nani?
Naitwa Asha Idi Omar.
Unaitwa Asha Idi Omari, si ndio?
Ndio.
Sawa, uliondoka huku Tanzania mwaka gani kwenda huko Falme za Kiarabu, na ni mara ya ngapi kwenda wewe huko?
Hii ni mara ya pili.
Ni mara ya pili. Mara ya kwanza ama?
Mara ya kwanza nilitoka huko 2020, nikakaa 2021, 22 nikarudi Tanzania.
Mwaka 2021 ndo mara ya kwanza. Na mara ya pili?
Mara ya pili ndio hii sasa 2024.
2021.
Mwaka jana.
Sawa sawa. Na nataka nifahamu sasa, huko Babati uliacha watoto wangapi? Ehe, kama kuna mume pia alikuwepo pia umtaje.
Nimeacha mtoto mmoja na mume.
Okay, kwa maana yake uliondoka ukiwa uko kwenye ndoa.
Ndio.
Aha, na sasa hivi una umri gani?
44.
Na 44.
Ndio.
Kwa maana yake wakati unaondoka ni kama ukiwa na miaka 40.
Ndio.
Okay. Sawa, tufahamu sasa, ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua kukaa na mume wako mkakubaliana uondoke uende huko? Wewe ndo ulitaka ama yeye ndo alikusupport ili wewe uweze kwenda huko ulipo sasa hivi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi?
Mume ndo alinisapoti kutokana na maisha yalikuwa ni magumu, changamoto, alikuwa hana kazi na mimi mwenyewe sina kazi. Kwa hiyo nikaamua nije kujitafutia riziki kwa ajili ya familia.
Yeye kwa hiyo maana yake yeye ndo aliyokutafutia hiyo kazi ambayo uko huko sasa hivi?
Hapana, nilitafuta mwenyewe. Ila Nilimshirikisha akakubali, kwa sababu mambo ni magumu, tulikuwa hatuna hata hela ya kutumia.
Ukamshirikisha? Okay. Sawa.
Ndio.
Ukaenda huko mara ya kwanza ukafanya kazi miaka miwili yote ukamaliza mkataba maana yake.
Mara ya kwanza nilikuwa sijaolewa.
Lakini ulikuwa na mtoto wakati umeondoka?
Nilikuwa na mtoto. Hii mara ya pili ndio nilikuja nikaolewa.
Okay. So ilikuwaje? Tusimulie story yote basi, hatua kwa hatua mpaka huko mpaka aliyokutokea, tuweze kufahamu kidogo story kuhusiana na maisha yako.
Mimi nilikuja mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 12.
Ndio.
Nilikuwa kanaitwa Smile. Kanaitwa Smile.
Okay, Smile, tabasamu,
Nilifika Smile, nilipokelewa vizuri, walinipokea yani mabosi wangu vizuri, wakanipeleka wakasema sisi tunakaa Smile, wakanipeleka Smile, nikaanza kazi. Nilianza mwezi wa kuanzia tarehe 24 nilianza kazi.
Rasmi tarehe 24 mwezi wa 12.
Okay.
Kwa hiyo nilikaa pale, nilikaa miezi 3.
Ehe, baada ya kukaa miezi 3.
Huo mwezi wa tatu, mwezi wa tatu mwanzoni changamoto zilianza.
Changamoto gani?
Changamoto ambazo zilizianza ni kwamba yule madamu wangu kumbe ana tabia ya kuchukua wasichana na visa za miezi 3.
Okay.
Kwa hiyo akichukua msichana visa za miezi 3, ikishafika mwezi wa tatu anakutafutia nyumba nyingine, yani anakuuza nyumba nyingine kutokana na wao wenyewe, yani kipato chao ni kidogo.
Ndio.
Huyo baba ndo anafanya kazi, mume wake ndo mfanya kazi, mama na watoto wako tu nyumbani. Kwa hiyo yeye anachukua visa za matembezi, unakuja kama vile unatembea. Lakini ikifika huo mwezi wa tatu, changamoto ndo ilianzia hapo tarehe 1 mwezi wa tatu. Akaniambia, oh, je, nikikupeleka nyumba nyingine utaenda kufanya kazi? Nikaambia, kwa nini unipeleke nyumba nyingine na wakati mimi nimesaini kuja hapa kwako? Akasema yeye ndio hivyo, naanza kukuuliza polepole, manake tunaweza tukawa hatuna hela. Kaambia, lakini mngekuwa mnalijua hilo msingeniagiza mimi kuja hapa kwenu. Changamoto ndio ilianzia hapo.
Hao ni maajenti wa Swahili hao, ndugu zako hao.
Huyo ni Mwarabu kabisa, ni Mwarabu.
Okay. Aha.
Ehe. Basi kweli nilikaa, nilifanya kazi mpaka tarehe 23 ya mwezi wa tatu.
Ndio.
Lakini katikati hapo nilishapiga simu nyumbani nikawaambia wachukue vitu dukani kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Maandalizi ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa mwezi wa 4, tarehe 1 mwezi wa 4 ndio ilikuwa Ramadhani. Kwa hiyo nikakopa vitu dukani. Sasa ilipofika hiyo tarehe 23 hawajanipa hela. Wakaniambia sasa hivi hatuna hela lakini tutakupa, vumilia kwanza. Nikasubiria mpaka tarehe 28. Tarehe 28 nikaambia mbona muda umeenda hamnipi hiyo hela yangu? Akasema tutakupa, una wasiwasi gani, tutakupa. Kesho asubuhi. Kesho asubuhi nikiamka tu nakupa. Nikaambia mimi nadaiwa vitu nyumbani, natakiwa nitume hiyo hela. Akasema sawa, hamna shida. Asubuhi mpaka kucha nimefanya kazi vizuri bila shida yoyote. Imefika mida ya saa 4 akaniita sebuleni. Aliponiita akaniambia, huu sasa hivi ni mwezi wa tatu. Nikaambia ndio. Akasema kwa sasa hivi mimi sina hela tena ya kukulipa, baba amepunguzwa kazi, eti amepunguzwa mshahara kazini. Nikaambia wewe si uliniambia leo unanipa hela? Hayo maneno tena yametokea wapi? Si uliniambia ile jana, ningekuelewa. Sasa unaponiambia kwa mimi nitatoa wapi hela ya kutuma huko nyumbani? Akasema usiwe na wasiwasi, kuna sehemu mimi kwa rafiki yangu nimeshamwambia aje akuchukue. Akishakuchukua tu anatupa hiyo hela na unafanyiwa kila kitu na wao. Nikaambia mimi sitaenda, huo sio utaratibu wangu, makubaliano yangu mimi na nyie. Mimi mlinichukua nije hapa kwenu, iwaje mnaniuza mnyie, mnaniuza kwa mtu mwingine, alafu mimi sina ajenti Omani? Je, nikipata matatizo huku itakuwaje? Akasema huwezi pata tatizo lolote, mimi ndo nitakusimamia. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuenda. Kama mmenichoka, bora hata mnisafirishe nirudi Tanzania kuliko kunipeleka kwa marafiki zenu. Akasema basi kama umeanza kusema hayo maneno, hatukupi huo mshahara wako hatuna sasa. Na hapa kwetu utafanya kazi na hatuna hela ya kukurudisha Tanzania. Unanisikia?
Nakusikia vizuri twenzetu.
Haya. Nikamwambia mimi nina namba ya mtu wa serikalini ambaye anaweza akanisaidia. Naomba uongee naye umwelezee hiyo changamoto unataka kunibadilisha huko, kwa sababu mimi sina ajenti, labda anaweza akanisaidia.
Mhm.
Akaniambia mpigie.
Aha.
Nikampigia kweli, ambaye ndo huyo Selemani, anaitwa Selemani yaani Selemani ana ofisi.
Aha.
Nikamwelezea Selemani, Selemani akaniambia nipe simu niongee naye. Nikampa simu,
Aha.
akamuuliza kwanza, aliwaambia mmekaa naye miezi mingapi? Wakasema miezi 3. Kwa nini hamjamfanyia kitu chochote?
Aha.
Akasema oh, hela tulikuwa hatuna, tulikuwa tuna hela ya kumleta basi. Akamwambia huo sio utaratibu.
Aha.
Haya, mnataka mumpeleke, mnataka mumuuze sehemu nyingine, hamjamfanyia kitu chochote. Je, alipata matatizo?
Eh.
Akawaambia nyie mmemshindwa? Akasema hatujamshindwa, ila baba amenani, amepata changamoto kazini, amepunguzwa mshahara, kwa hiyo sasa hivi na mshahara tu wa kufanyaje, wa kula tu, wa kumlipa yeye hatuna. Selemani akawaambia sasa, kwa msaada zaidi, naomba mumlete kwenye ofisi yangu iko Mabela.
Eh.
Akasema sawa. Tuko mimi na huyo mama sasa, baba alikuwa kazini. Akasema sawa. Sasa aliposema sawa, Kasele akaniambia wasikilizie, wasisitize wakulete pale ofisini.
Eh.
Nikaambia sawa. Akasema kama watakataa waambie wakurudisha walikokutoa, usiende huko kwenye kazi.
Mhm.
Nikaambia sawa.
Aha.
Basi ile simu ikawa nimekata sasa. Tukawa tumemaliza pale mazungumzo.
Mhm.
Baada ya kukata ile simu, mama akasema, yaani sasa ndo umeharibu kabisa, umeenda kutushtaki huko wakati unajua hatujakufanyia kitu chochote, hatuna hela, hatuna hela hata ya kukusafirisha huko Tanzania, wala hatuna hela ya kukulipa, wala hatuna hela kwanza ya kukupeleka mpaka huko kwa huyo boss, huyo baba huyo Selemani hapo ofisini.
Ndio. Njoo. Njoo. Aha.
Sasa hapa ni utafanya kazi bila kumalipo, hayo madeni yako utajua mwenyewe utalipa na nini.
Aha.
Sisi tumeshakwambia hatuna hela, na atakaye kutaka akufuate hapa hapa.
Mhm.
Ndo kauli yake hiyo alosema.
Du, se.
Sijachoka, nikampigia tena Selemani. Ehe, wakasema kwa nini umetushtaki huko na unajua hatuna hela?
Aha.
Kuanzia sasa hivi hatutakupeleka popote pale, yaani tunachotaka ukubali tunakokupeleka sisi kwenye kazi.
Eh.
Ukikataa utakaa hapa kwangu, utakula tu na kazi utafanya,
Mhm.
na sijui hayo madeni yako utalipa na nini. Akawa ananitishia hivyo huyo mama sasa, ili tu nikubali kwenda alikopatafuta yeye kwa rafiki yake,
Mhm.
na mpaka pesa anasema sisi tumeshaambiwa tunatoa riali 700,
Reali?
kwa hiyo 100 tunakupa wewe, 600 ni ya kwetu. Unaona, riali 700, yaani wananiuza kwa riali 700.
Okay. Aha.
Kwa hiyo wanapata hapo faida.
Se.
Walileta kwa riali naona 300, sasa wamepata faida. Yaani huyo mama ndo anachotaka hicho, ndo biashara yake yani.
Mm. Mhm.
Basi sijachoka, nikamrudia tena Kaka Sele. Kaka Sele akaniambia siko Omani, ila ofisini kuna mtu, kama utaweza uende wakupeleke, utapokelewa.
Mm.
Nikaambia Kasele wamekataa, wameniambia hawatanileta hapo ofisini kwako wala hawatanipeleka popote, yaani kama wewe ndo uje unifuate huku nilipo.
Mhm.
Kasele akaniambia watu wako ni wakorofi,
Mhm.
sasa wewe wasikilizie, usifanye kazi yoyote, kaa tu ndani mpaka hapo watakapofanyaje, watakapoamua wenyewe kama ni kukusafirisha au ni kufanyaje. Mimi nikaitikia tu nikaambia sawa.
Aha. Aha.
Basi hayo ni tulikuwa tunaongea mida ya saa 4 saa 5 huko, imeshaenda saa 6, nikaenda nikaendelea na shughuli kupika. Sasa imefika usiku, walitoka. Kumbe walipotoka Walienda kublock ile line yangu ya Omani walionisajilia wao,
Okay.
ili nisipate mawasiliano na huyo Selemani.
Ehe.
Wamerudi, mimi nahangaika kupiga simu, simu hazitoki. Baadaye nikamsikia tu anaongea na mtoto wake wa kiume, nimesha block, hampati tena huyo mtoto wake aliokuwa anataka kumsaidia, kwa hiyo tumwache kama alivyo.
Eh. Aha.
Basi mimi nilikuwa na laini yangu ya Tanzania, maanake waliponisajilia tu ile laini yao ya Omani wakaniambia ivunje hiyo laini ya Tanzania kabisa, usikae nayo. Nikaambia sawa, lakini mimi nikawa nimetulia na laini yangu nimeiweka tu, naendelea kuitumia kama kawaida.
Eh.
Basi mawasiliano tena kwa Selemani akawa tena simpati Selemani kwa sababu sina laini ya Tanzania na yeye yuko huko Tanzania, nikawa tena simpati Selemani.
Eh.
Nilichokifanya, nilimpigia rafiki yangu kwa sababu hapo ile laini yangu wifi walishanisetia mwanzo. Nilipofika tu ile laini ya Tanzania walinisetia wifi, kwa hiyo ikawa inasoma. Basi nikampigia rafiki yangu mmoja yuko hapo hapo Omani, nikaambia mimi nimepata matatizo, nikamuelezea, nikaambia naomba unisaidie, maanake hapa nimeambiwa nitafanya kazi na sitapewa kitu chochote kile.
Mhm. Eh.
Akaniambia sawa basi vumilia. Nilikaa pale muda wa siku 4 kuanzia hiyo tarehe 28, 27. Nilikaa 27, 28 hawajanipa mshahara na kazi nilikuwa nafanya kama kawaida, na ile laini walishai bloku.
Mm.
Basi ikawa tafrani, makelele, yani makelele tu, ananipigia makelele, kitu kidogo ni makelele, nikawa sina amani. Na mimi mwenyewe hapo nina mawazo, kumbuka kaka, mimi ni mtu mzima na mawazo, hela ya watu nitaipata wapi ya kulipa? Nilikuwa sina hata hela, kwa sababu mishahara yangu yote miwili nilituma nusu kwa agent na nusu nikatuma nyumbani, nilikuwa na madeni. Kwa hiyo nikawa sina kabisa hela, nilikuwa nategemea hiyo hiyo hela ya mwezi huo mmoja, mwezi wa tatu. Ilifika tarehe 29,
Mhm.
yule rafiki yangu alinisaidia, alinitumia text. Aliponitumia text ikabidi niondoke. Niliondoka mida ya saa 4 wakiwa wamelala.
Ehe.
Nikaenda kwa huyo rafiki yangu huko Mabela.
Mhm.
Nilipofika pale, kutokana na nilikuwa sina pesa yoyote hata ya kula hata ya kitu chochote, yule dada alinisaidia akanitafutia kazi hapo hapo Mabela. Siku hiyo hiyo kesho yake nikaenda kazini. Nilipofika kazini nikafanya miezi 2. Mwezi wa tatu ulipofika, yule madamu akaniambia, mimi nimekupenda, nataka nikuchukue, nipe taratibu zikoje. Ndo nikampa namba huyo bosi wangu.
Mhm. Ehe.
Kwa kweli kaka, alipewa matisho makubwa sana, vitisho vikubwa sana eh.
Alipewa vitisho? Vitisho gani? Alipewa vitisho gani?
Aliambiwa kwanza, tutakushika wewe tukupeleke polisi, utueleze kwa nini umempokea huyo mtu, na hata ukitupa hiyo hela lazima tu tutamsafirisha na tutamblock asiingie kabisa nchi za Kiarabu.
Mhm. Mhm. Yaani wanakukomoa.
Yule mama akamwambia, sawa, binadamu, kwani amewafanyia kitu gani kikubwa namna hiyo? Akaambia sasa ndo kama hujui ndo utajua, yaani lazima tukufuatilie mpaka sehemu ulipo. Yule mama akaniambia, hao watu wako ni wakorofi, wamenitishia amani. Maanake wao si wanaongea Kiarabu kwa Kiarabu, sijajua walichokiongea zaidi.
Eh.
Akasema wananitishia amani, kwa hiyo kuliko nije niletewe matatizo hapa kwangu, wewe nikurudishe tu pale ulikokutoa. Nikaambia sawa. Basi sasa hiyo nilishakaa miezi 2, ndio nilikuwa nimeingia huo mwezi wa tatu. Katikati hiyo nikapelekwa pale kwa yule yule dada nilikofikia mwanzo. Yule dada watu tena hajachoka, ndo akanitafutia huku niliko sasa hivi,
Nase.
panaitwa Saham. Ila
Usipataje? Mm.
akaniambia utakaa mkataba wa mwaka mzima. Nikaambia sawa, hamna shida. Basi ndo kama nilivyokuambia, ikabidi tu tuambie Vitu viko kwa ofisi, kwa hiyo hamna shida yoyote.
Ehe.
Kwa hiyo ndo nimefanya kazi, sasa hivi ndo mwezi wa tano nafikisha mwaka.
Okay.
Wameniambia wanataka kuninunua toka mwanzo, wanasema wanataka kuninunua.
Mhm.
Wakamwambia yule dada, sisi tunataka tumchukue kabisa huyu. Akawaambia huyu bosi wake ni mkorofi, anataka hela kubwa, mtaweza? Wakasema sisi tutaongea naye tu, tunaweza tukawezana.
Mm.
Akawaambia basi ngojeni kwanza amalize mwaka.
Mm.
Kutokana na nini? Ni wakorofi wale, wakipigiwa simu wanatishia watu.
Eh. Ase.
Kwa hiyo ndio nilikuwa naomba msaada wenu mnisaidie, maanake naishi bila kitu chochote kile. Pasipoti wanayo wao na hawajanifanyia kitu chochote kile. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnisaidie ili maanake mimi napata watu wa kuninunua. Kama mwanzo ile miezi miwili nilokaa pale, wangekubali, wangepewa hela yao na ningeshanunuliwa na ningekuwa kwenye kazi nafanya kazi kama kawaida, sina shida yoyote. Nilikuwa naomba jamani, mnisaidie.
Eh. Ase. Pole sana.
Asante.
Hichi kitu mimi kinanisikitisha sana, ndio maana kuna wakati waga naongea sana juu ya haya yanayoendelea. Mtu umemtoa Tanzania, umemleta katika hali ambayo haijakaa sawa, amekaa miezi mitatu haumlipi mshahara, anapopambana kwa ajili ya kutafuta namna unalazimisha aende unapopataka. Anapokataa hiyo sehemu anageuka kuwa mbaya, anapotafuta usaidizi unamuona pia ni hatari kwako. Sasa unataka nini? Haya ndio mambo ambayo si kila siku tunasema kwamba watu wanaonewa.
Yaani sisi ndugu kakaangu, mimi umeniona ni mtu mzima. Hata ingekuwa ni msichana ungesema labda ni mvivu ametoroka kwenye kazi.
Ni kweli.
Hapana, mi ni mtu mzima nayejielewa na familia.
Ase.
Kilichonitoa pale yani ni kwa ajili hiyo tu, kuniuza nyumba nyingine na sina ajenti. Je, wasingenilipa hela mi ningeenda kwa nani?
Inakuwa ngumu kwa upande wako,
Eh, na ndio maana Selemani aliwaambia, akawaambia mleteni ofisini, wakakataa.
na at least hii ni mara ya pili wewe unavijua vitu, ingekuwaje? So maana yake nini kinachoendelea? Huyu bosi wako wa sasa hivi alimcheki yule mtu kuongea naye aone anasemaje?
Kaka, hatuwezi kumpa namba kwa sababu anatishia watu, anawatishia wenzie.
Ah.
Kwa hiyo anapowatishia mimi naondolewa kwenye kazi.
Ah.
Eh,
Kumbe shughuli ndio iko hivyo. Huyu bosi wako ni Mswahili ama ni Mwarabu wa huko huko?
ndio maana wote ni Waarabu.
Huyu aliokuwa amekuchukulia vitu vyako, sababu maana issue tunamzungumzia huyo mtengeneza makosa, alafu anataka yani watu wamsikilize tu. Huyo ni Mbongo ama ni wa huko kwa Mwarabu?
Ni Mwarabu, lakini ni wale Waarabu ambao hawana pesa, kwa hiyo wanataka wanaiga wabongo jinsi wanavyoingiza wafanyakazi wanavyopata hizo hela.
Ah, Waarabu maskini maana yake.
Eh,
Wa maisha ya kawaida.
yaani maisha yao ni ya kawaida sana, yani hawana kitu chochote.
Wanawafanyia watu udalali.
Eh,
Okay. Anabonga Kiswahili ama mnazungumza lugha gani hasa mkiwa mnazungumza na huyo bosi?
Kiarabu, Kiarabu.
Okay, Kiarabu. Okay. Sawa. Una namba yake utanipatia?
Yule wa mwanzo.
Huyo huyo ambaye unaona anakuletea usumbufu huyo. Si ndio tunamzungumzia huyo ama tunamzungumzia huyo?
Si ndo namba zake lile nilikutumia ukasema apokee simu.
Ah, ulinitumia za kwake na za mke wake. Yes.
Eh,
Nimekumbuka, nimewacheki naona hawapokei simu, hawafanyi chochote. Yaani ni watu ambao
usiwatumie message. Ukitaka kuwapata hao usiwatumie message, unatakiwa wapigie direct.
Nimepiga simu hazipokelewi.
Uliwatumia message?
Nimetuma na message, baada ya kupiga simu nikaona hazipokelewi nikatuma na message.
Ni wakorofi sana yani.
So hitimisho litakuwaje sasa?
Yaani sijui ndugu yangu, naomba tu unisaidie kama unaweza ukawa na mtu wa huko ubalozini, labda ukamuelezea ili akwambie itakuwaje, labda yeye anaweza akasaidia.
Okay.
Sawa. Sawa, mimi naamini watu wameshakusikiliza, wameona jinsi ambavyo mambo yanaenda huko. Ngoja nijaribu kuconnect.
Maanake pia na makosa, na kosa langu ni kwamba sijaenda ubalozini, na ni kwa sababu nilikuwa sina hela kakaangu, nilikwambia sijapata kabisa hela. Niliondoka nikiwa mweupe pe, sina kitu chochote, sijabeba nguo wala nini. Na baadaye waliongea na yule mtu wa kwanza, wakamwambia na vitu vyake tumeshachoma moto.
Roho mbaya tu.
Nikaambia hamna shida, mimi hata sina shida na hizo nguo ni nini, nguo zinapatikana ni nyingi tu, tena Omani zimejaa riali moja moja, nanunua nguo mpaka najaza salvage, hata wachome ni moto, mi sina shida nazo.
Ase. Familia yako kwa ujumla inajua haya ambayo unapitia kwa sasa hivi?
Eh, wanajua.
Wanajua wenyewe wanazungumza nini kwa upande wao? Wanakusii kitu gani hasa?
Yaani wananisii nirudi nyumbani. Sasa ndo nimewaambia naombeni mnisubirie kwanza kidogo, angalau kuna malengo yangu nilikuwa nimeweka ili nipate angalau mtaji. Nilikuwa na kibanda changu nilikuwa namalizia.
We komaa tu, usirudi nyumbani.
Kwa hiyo
Maisha huku bwana. We maliza kwanza, at least upate ka nyumba chako, upate ka biashara chako ndo urudi. We kaza tu. Maisha haya bila kujitoa yani bila kujitoa sadaka ufanikiwe.
eh,
We pambana tu hivyo kwa namna yoyote tu.
ndio hivyo ndugu yangu, napambana. Hatima yangu ni ipi? Najua sasa hivi Mungu ananisaidia, niko mzima, siumwi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatima
Toka nimeingia kwenye hii nyumba sijapatwa na maradhi yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ase.
Changamoto zipo nyingi, maanake unaweza ukaumwa, unaweza ukafa, yani ndio hivyo sasa.
Ase, pole sana.
Asante sana. Sasa na hapa wenyewe ndio hivyo wanalazimisha, wanasema sisi tumekupenda, tunataka tukuchukue kabisa, yani tukupe kabisa mkataba, yani wanataka niwe na vitu vyangu, wanipe kabisa mkataba, niwe naenda Tanzania mwezi mmoja, miezi miwili, narudi kazini, mwezi mmoja, miezi miwili, narudi kazini, maanake wamenipenda.
Okay. Na unafanya nao kazi vizuri kabisa.
Ndiyo.
Ase. Sawa. Ngoja nijaribu kuongea na baadhi ya watu ambao nawafahamu ambao wapo huko huko. Tuone wao watatusaidiaje. Vipi nikiongea na askari polisi?
Kwa sasa hivi sasa polisi lazima watasema nianze nitoe lazima watanifuata nilipo,
Ndio option ambayo mimi ninayo hapo. Tofauti na hapo, wewe komaa tu, piga kazi.
kwa sababu watanifuata nilipo, alafu itaanza kesi sasa, si nitakuwa tena huku tena nitasimamishwa kazi.
Ni kweli mimi sijajua.
Au tufanye hivi, kwa sababu swala langu limeshakukabidhi, naomba univumilie, nimeshawaomba hapa mwaka mmoja,
Okay.
wamenikubalia. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa tano namaliza, naanza mwezi wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Wa tano namaliza, ndo walikuwa wanasema itakuwaje?
Mi nilikuwa na shauri uongee nao tu, kwa sababu kama unafanya kazi vizuri kila kitu, nilikuwa na shauri uongee nao tu, endelee kufanya kazi hivyo hivyo.
Wakaniambia sasa wewe tumekubalia.
No way. Haya mambo ya nani hivyo vifaa na kila kitu utakuja kuanza kuvipambania muda ule ambao ndio unataka sasa urudi nyumbani. Yaani huu ndo wakati unataka urudi nyumbani, utaanza kupambania.
Sasa ndio hivyo, nimekupa hizo taarifa zangu, naomba uweke rekodi ili hata siku nikikupigia simu sasa ndo nataka kwenda nyumbani, maanake nimesema mwezi wa tano huo lazima niende nikajisalimishe ili niende nyumbani mwezi wa tano mwakani.
Okay. Sawa.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie wewe, ambapo nitakupigia simu hata kama nikiwa huko lock up, wewe utasema kabisa huyu alishatoa maelezo yake na tukamsikiliza, na ukawapigia simu wakakataa kupokea, na mara ya kwanza walishamtishia huyo mama mpaka nikarudishwa kule.
Hamna shida, wewe kuwa na amani, mimi nipo hapa. Wala siwezi kukutupa.
Sawa sawa
Wewe ni ndugu yangu, lazima nikutetee kwa namna yeyote.
Yaani lazima nipambane kuhakikisha ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wanakuwa salama, hasa kwa kuonewa kwa mfumo kama huu hapa. Kwa hiyo hilo alitofichika wala alitopingika, wala siwezi kutetea mtu ambaye anakufanyia vitu vibaya, sababu ukweli umeueleza, uwazi utakuwa wazi. Kwa hiyo wewe kwa namna yoyote,
Ndio.
yani wewe hata usihofie. Mimi simu yangu hii hapa, ukiona kuna changamoto nitumie location ya hapo ulipo, basi mimi nitajua mwenyewe nafanyaje.
Ndio. Sawa sawa ndugu yangu.
Basi poa bana, mimi nikutakie usiku mwema. Mimi ngoja niendelee na majukumu mengine.
Hamna shida. Hamna shida na wewe pia. Wewe uko Tanzania au Oman?
Niko Dar es Salaam, mimi Oman nafanya nini huko?
Kweli kabisa, ndo tunatafuta wengine mitaji tuje tutulie manyumbani.
Hamna shida. Basi poa, baadaye.
Haya, asante sana.
Haya. Mtazamaji, huyu ni ndugu yetu, ameamua kuhifadhi taarifa hii, ametoa mapema kabisa, na itakapotokea tatizo la aina yoyote ameniomba nije niwe sehemu ya kumsapoti kuelezea kwamba kuna mambo kadha wa kadha alishayazungumza. Kiuhalisia, kama kweli kayazungumza haya, maana yake hajafanyiwa kitu kizuri. Hajafanyiwa kitu kizuri. Ndio yale ambayo tunasema kwamba matukio yako ndani na anaendelea kuwatafuta watu wakiwa, yani kuwatafuna watu wakiwa wako ndani. So sio kila mtu mwema huko Oman. Nadhani nimeshaona hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Sio kila mtu mwema jamani. Ndugu zangu, wale ambao mlikuwa mnaharibu funga zenu kwa kutetea watu mkiamini kwamba kila aliyokuwepo hapo ni mtu mwema na nini, sio kila mtu mwema. Wako watu wema. Kama sasa hizi unaona anakaa sehemu ya Waarabu, lakini anakaa vizuri kwa amani, hakuna shida aina yoyote. Lakini alipotoka alikuwa anafanyia vitendo vibaya kama hivyo, kudhulumiwa pesa zake, lakini pia bado kunyanyaswa, kunyimwa haki zake za msingi, kutengenezewa mazingira magumu ya kufanya kazi zake. Hivyo kwa hiyo kuna wazuri na wabaya. Ndivyo ambavyo ipo na ni sehemu zote duniani zipo. So mnapoona mtu yeyote anaelezea tatizo lake kwamba amefanyiwa 1 2 3, msihukumu kwa sababu ya historia mlizokuwa nazo kwamba wanafanyaga hivi, ilikuwaga hivi, mimi nilishuhudiaga hivi. Watu hawafanani jamani, na matatizo hayafanani, msikaririshe. Jaribuni kufikiria nje ya box. Haya bana. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.